Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi katika wiki nyingine, alhamdulillah, tuingia katika darsa nyingine mpya. Na kabla tujaingia katika darsa mpya, darsa iliyopita tulisoma masuala ya dhamair na tukasema kwa dhamiri ziko 12, na hizo 12 pia zimegawanyika katika vigawanyo vikuu vingapi? Vitatu. Kuna dhamirul mutakallim ambazo ziko ngapi? Mbili, ana wa nahnu. Kisha kuna dhamirul mukhatabi ambazo ziko ngapi? Tano, khamsa, ambao nani? Anta, anti, antuma, antum, antunna. Kisha kuna dhamir alghaib, dhamiri ambayo haiko, ambao ziko ngapi? Kadhalika khamsa, ambao ni huwa, hiya, huma, hum na hunna. Muhimu sana talibul ilmi azihifadhi, uzikremu, yani ziwe katika kichwa chako kila wakati, yani unazihudhurisha muda wote, na ukitakiwa kuzileta unazileta, yani ziko kwenye akili. Hata ukiamshwa saa 8 usiku ukiamka ziko. Muhimu kwanza ujue ziko 12. Katika kuhifadhi, ili iwe rahisi kuzihifadhi, usihifadhi zile 12 kwa sababu itakuwa uzito pengine. Hifadhi hivi kwa hizi dhamiri 12 zagawanyika katika makundi mangapi? Makuu matatu. Kundi la kwanza kuna dhamiru almutakallim, pengine hata hiyo hujui uwezi, basi sema kundi la kwanza utapata ngapi? Mbili, ambao ni ana na nahnu. Na kundi la pili utapata ngapi? Tano, utazitaja pale. Na kundi la mwisho la tatu utapata ngapi? Tano. Hifadhi, hichi ndio Kiarabu sasa, ndio msingi madhubuti hizi dhamiri, na ambazo ndo utaona zina change na zinabadilika huko mbele, ni hizi hizi tu dhamiri. Na hayo majina muhimu kujua, kwa sababu masuala ya mufradati muhimu sana. Unaweza kuwa pengine wajua lugha lakini huna mifradati, vitu vingi huvijui majina yake. Kwa hiyo ni muhimu kuhifadhi. Sasa leo anasema asmaul ashiya, darsa mpya, ad-darsu jadid insha Allah. Anasema asmaul ashiya, majina ya vitu. Asmaul ashiya, majina ya vitu. Na haya ni muhimu kwa sababu anaelezea masuala ya mufradat, na tumesema kwa aslul lugha kadhalika wa asasul lugha nini? Hifdhul mufradat, ni kuhifadhi haya maneno moja moja. Kuna burtuqalun. Nini? Burtuqalun, inapotamkwa burtuqalun kwa sababu hakuna shakli baada ya nusakh. Burtuqalun, burtuqalun nini? Chungwa au chungwa, orange. Ile burtuqali chungwa ndio kwa Kiarabu inaitwa hivyo. Kwa leo unapata kumbe burtuqal ni chungwa, unahifadhi. Kwa sababu haya majina ndio yanatusaidia huko mbele katika kutengeneza sentence. Mtakuja kuona inshallah. Kisha kuna laimun. Laimun, laimun nini? Limau. Laimun pia wengine tena muda mwingine wanatumia kama ndimu, japokuwa ndimu ina jina lake, lakini waweza kutumia pia kwa laimun. Na hata Kiswahili wanaita vipi? Hivyo hivyo limau, sababu Kiswahili ni Kiarabu. Kwa laimun, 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 limau. Kisha mauzun. Mauzun, mauzun ni nini? Ndizi. Ile ni jina maarufu sana watu wanaijua. Ndizi inaitwa mauzun. Kisha kuna basalun. Nini? Basalun. Hii ni nini? Kitunguu maji. Basal, kitunguu maji. Kisha kuna thumun. Thumun nini nini? Kitunguu saumu. Manake huyu ni ndugu yake nani? Basal. Huyu ni akhuhu, ndugu yake. Huyu ni ndugu yake nini? Basal. Thumun. Hata Kiswahili wao wanaita nini? Saumu. Wameitia sini pale, saumu. Kitunguu saumu, kitunguu maji. Kisha kuna batatisun. Batatisun. Na hivi vitu ni muhimu, hata ukienda masokoni kule fi suq, unaenda bwana, mimi nataka uongea Kiarabu, si lazima umuongeleshe Kiarabu, lakini vile vitu vitaje Kiarabu ili ufanye nini, uweze kuvikumbuka kwa haraka, au vikija pale nyumbani vitaje kwa Kiarabu. Hizi batatis leo nimezipata ghali kidogo. Manake unafanya mazoezi kabisa, kwa sababu lugha Siku zote haiwezi kukua kama hufanya nini? Kuizungumzi. Haitotosha kuhifadhi tu mifradati. Kuhifadhi tu kisha hutumii haina maana yote. Kwa ni lazim au bilazim mtu afanye istikhdamuha, yani kuitumia hii mifradati. Ushahifadhi itumie katika kuzungumza. Kuna watu wengine za kwenda Msumbiji hajui Kireno, lakini baada ya kukaa miaka miwili mitano akirudi anazungumza. Lakini baada akirudi tena mfano majumbani kwao, mfano Tanzania, baada ya mwezi anasahau. Kwa sababu gani? Hazungumzi. Kwa sababu lugha ni kuzungumza. Wa alaikum salam. Lugha ni nini? Siku zote ni kuzungumza. Kwa batatisu ni nini? Ma hadha batatis? Eh? Batata. Na barakallahu fikum. Kwa batatis ni batata. Ona Kiarabu Kiswahili. Sawa? Kwa al-Arabia ni nafsu Swahilia. Wanasema Kiarabu ni nafsi ile ile ya Kiswahili kwa sababu maneno mingi yako yanajirejea ni mule mule tu. Batatis ni batata. Kisha kuna tamatimun. Tamatim. Ma hadha? Nini tamatim Kiswahili? Eh? Ehe, tungule. Lakini ukupima mwenye tungule. Wengine wanaita nini? Nyanya. Kuna jina jingine baada ya nyanya? Ha? Hapana, ni hiyo tungule, nyanya. Ile tomato. Hata wazungu nao wanaita tomato, si ndivyo? Tomato? Tomato. Ama ile kusaga katika pasti ile wanaita yani maajun, tomato maajun ile, yani imesagwa. Haya. Kwa tomato ni nini? Tungule au nyanya. Kisha kuna khadrawatun. Khadrawatun. Ma hadhihi? Nini ya khadrawat biswahilia? Ha? Nini? Ehe, mboga mboga, barakallahu fikum. Yani Kiingereza inaita vegetables, sio? Zile mboga mboga. Kwa hizi khadrawat zinaingia vitu vingi, mboga mboga nyingi unazojia zinatumbukia huko. Japokuwa Kiarabu ni lugha tajiri sana, kila mboga na jina yake. Lakini umefeli uweza ukatumia tu hii khadrawat. Kisha ruz, ruz au arruz, ruz nini? Eh? Mchele, mpunga, sawa, ndio utatumia ruz, au hata wale unasema ruz, la ishkala fiha. Umefahamu arruz. Kisha kuna samakun au samakatun. Ma hadha? Nani? Samaki. Nafsi Swahili, hata Waswahili wasema samaki. Lahmun nini? Nyama. Lahmu nyama. Dikun hii nini? Oh? Dikun ni kuku jogoo. Sawa, barakallahu fikum. Sahihi kabisa, sah. Kuku jogoo ndio dikun. Kuku jogoo. Kisha dajajatun,
Wa kike.
Kuku wa kike au kuku jike? Sawa, yote sawa, kuku wa kike, kuku jike, sawa. Ni nini? Dajajatun. Na wanasema kuwa huyu jike ni mtamu zaidi kuliko jogoo, wengine wanasema haya, lakini wote ni kuku. Almuhim, tofautisha baina jogoo na kuku jike. Sio kuku jike ukamwita diku na diku ukamwita dajaja. Kiarabu kiko hivyo. Kisha kuna bidun au baidun. Huyu ni nini baidun? Ha? Hili ni yai. Naam, barakallahu fikum. Hili nini? Yai. Yai lile la kuku lile analotaga au analozaa, analotaga lile. Taamun, hii nini? Chakula tu. Taamu, chakula. Inaingia chakula chochote taamu. Kisha daqiqun. Daqiqun nini? Unga. Daqiqun ni unga. Kwa hapo unaingia unga wa ngano, unga wote unajua ule unga ule una asili ya vumbi, unga wa sembe. Meleka, yote inaingia katika daqiq. Kisha maraqun. Hii nini maraqun? He, barakallahu fikum. Mchuzi. Jazakumullahu khaira, mchuzi. Kwani unapata vitu vinakuzunguka katika nyumba yako. Japo kwa Kiswahili, bwana mimi nimechukua daqiqu bwana kilo 2.
Sawa. Mama yangu mbona mara kuna kidogo leo? Mara kuna nini kwani? Mwambia mchuzi. Kuna maana vile vitu vinarejea katika ulimi wao, yani yaumian. Kama alivyosema katika mukaddima, ataelezea vitu ambavyo vinarejea yaumia katika jamii, yani viko tunavifanya kila siku, na ndio kama hivi vitu ambavyo viko kila siku tunavifanya. Maidatu au maidatu taami, maidatu taami, hii ni nini? Meza ya chakula. Jazakumullahu khairan. Maida kama ilivyokuja katika suratul Maida, ndio vile meza, na pia ina majina mingi. Utakuja kuona meza na majina mingi. Hii ni moja, maidatu taami, meza ya chakula. Kisha hujratul istiqbali, hujratu alistiqbali, hii ni nini? Naam, barakallahu fikum. Man alladhi ya'rif nini hujra? Kwa nini chumba, kama imekuja katika suratul Hujurat. Wa hujratul istiqbal, chumba cha mapokezi. Sawa, chumba cha mapokezi, watu wanakuja pale wanapokewa, si hivyo hivyo? Kiingereza wanaita nini? Reception. Reception. Yani mapokezi. Kwa sasa sisi Kiarabu tunasema hujratul istiqbal, kwa sababu Kiingereza nacho ni kigumu, bora Kiarabu rahisi. Hujratul istiqbal. Kwa ukiingia katika maofisi pale, ukiingia katika hizi makati, wewe wakiandika hiyo sijui reception sijui nini, wewe andika katika ulimi wako pale, zungumza kidogo kidogo, hujratul istiqbal. Wa hakadha, hivi ndio Kiarabu chako kitakuwa. Umefahamu? Satutawiru arabiyatuka, Kiarabu chako kitakuwa kila siku. Yani wewe kitu kimefanywa kimeandikwa Kiingereza, wewe kibadilishe kifanye Kiarabu, Kiswahili kibadilishe kifanye Kiarabu, hivyo hivyo hakadha. Kisha kuna hujratun naumi, hii nini? Na hujratun naumi hii nini? Chumba cha kulala. Nakuruhusu, barakallahu fik. Hichi ni chumba cha nini? Cha kulala. Hichi bwana ni chumba kwa ajili ya kulala. Lakini pia kuna majina mengine tutakuja kuona kama pia chumba kinaitwa nini, jina jingine? Ghurfatun, pia ni chumba. Kisha kuna matbakhun, hii ni nini? Jiko. Barakallahu fikum, matbakhun, jiko. Matbakh, jiko. Hizi vitu kama hivi unakunywa na kremu kisha unavifanyia kazi. Mimi nakumbuka kwa masomoni Tanga, nilimuuliza mwalimu wetu mmoja, yani alikuwa akiongea Kiarabu, mashallah, Allah mzidishie na Allah muhifadhi kwa alipo. Yani mara huwezi ukajua kama ni Mswahili, piga Kiarabu huyo. Sasa ikawa namuuliza, yani kitu gani kilichokusaidia ikawa unaongea Kiarabu sana? Akasema sisi asili tulipokuja madrasa boarding hatujui chochote, kwa tunapenda kuzungumza Kiarabu, lakini ikawa hatujui isipokuwa majina mawili matatu, lakini hilo hilo kwa tukizungumza. Yeye historia yake asema yeye alikuwa akijua huna. Unajua maana huna? Hapa. Sawa? Kiingereza tahia hapa. Asema alikuwa tukijua hilo mimi na mwenzangu ilikuwa kila tukionana huna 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 huna. Sawa? Hoa huna huna. Asema mpaka watu tuna machizi. Lakini kila siku yani tunapata neno jingine tuhifadhi mpaka ikasa tunajua kuzungumza. Wala alikuwa hatuoni aibu. Lakini sisi tuona haya. Sasa sisi tumpata majina mangapi hapa tusije kuongea Kiarabu? Na Kiarabu asili mwanzo ni kufahamu. Mtu akizungumza kama mfahamu, wewe kidogo tayari ushapiga hatua. Huwezi kumjibu, lakini kufahamu ajua, basi alhamdulillah. Wala usikubali kuongelesha Kiswahili. Mwambie ongea hicho Kiarabu, mimi nitaongea Kiswahili. Kwa maana wafahamu, mwisho utakuwa na waweza kumjibu. Pengine neno moja, maneno mawili, mwisho unaweza kuzungumza. Lakini lazima ufanye ujasiri, jur'a. La budda an natajarra fi al-arabiyya. La budda hadha. Yani tufanye ujasiri, yani fi takallum bil arabiyya wa tahadduth. Kwa hiyo ndio hivyo. Kisha akasema hatabun, nini nini? Hatabun kuni, hatabun kuni. Hatabun kuni. Kisha narun, huyu inafahamika maarufu. Narun ni nini? Au maarufa moto. Ramadun, ramadu nini? Majivu, barakallahu fikum. Ndo ramadu, majivu. Shayun, hii ni chai. Chai, sababu Kiswahili ndio hicho, yani Kiarabu ndio Kiswahili. Chai, chai. Sawa? Ana uridu shai.
Au uridu shayan, nataka chai. Kisha sukkarun, nini? Sukari. Sukkarun, sukari. Ibriqun, nini ibriq? Eh? Naam, birika. Naam, barakallahu fik. Birika hivi Kiswahili inaita birika, wengine pia ile neno ibrik uweza kutumia jagi, waliita ibrik ile jagi la plastiki au la kaure. Wengine wana jina nyingine inaita buli, yote ingia katika ibrik. Hicho mpaka tutafutie inshallah. Hamna tena sasa. Kisha maun, nini? Tanitafutia inshallah. Maji. Maji ni hivyo hivyo, mau maji. Hata watoto wanaita mma, ndio hiyo umetoa hapa mau. Finjanu nini? Kikombe. Barakallahu fikum, finjanu. Kwa unakuta haya maneno yanatuzunguka katika maisha yetu yote. Kisha mil'aqatun. Mil'aqatun ma hadhi? Kijiko. Kibiritun, nini kibiriti? Kibiriti. Leo kibiritun, kibiriti. Nyingine nasema qarura, qaruratun. Nini qarura? Ma hadhihi ha? La, Allahu alam, lakini qarura hapa kusudia ni chupa. Barakallahu fik, za kuwa pia inaingia kwa sababu qarura inaingia ni ile chupa ya maji ya plastiki ile, kama ya juisi, sawa, kama ya maji ya lulu, lile chupa kubwa lile linaitwa qarura lile. Sio lulu chupa kubwa lile lita 9 ile, sio 10, yote yale ni makarura. Qaruratul ma pia za kuwa ni taizi, Allahu aalam.
Zinaitwa qawarir.
Ah, basi jazakallahu khair. Lakini qarura ni chupa, sawa. Kuna maana chupa zile zote zile zinaingia katika qarura, umefahamu? Kadhalika zujajatun pia ingia katika chupa, lakini zaidi chupa kigani au zujajatu shai, uweze kuiegemeza kitu kama hivyo. Naam, barakallahu fikum. Umeeleweka? Kwa chupa za maji, ya maji zote zinaingia. Sarirun, ma hadhi, ma hadha sariru? Kitanda. Naam, sarirun kitanda. Wisadatun, mto, lakini sio mto wa kuogelea, ule mto wa kulala. Ule mtu anaolala usiku au mchana amejipumzisha, ule ndio unaitwa wisadatun. Kisha midhiyaun, midhiyaun, midhiyaun nini? Redio. Na barakallahu fikum. Ndio maana hata katika mabano ameweka, au unaweza kusema radio, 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 maana redio. Hata Kiswahili ndio redio. Kiingereza sijui nao redio ndio hivyo, sio? Radio. Sasa ile. Kisha nadharatu nini? Ma hadhihi nadharatu nini? Mtu asione aibu, ajaribu hata kama miwani na ongea, hata kama ukosea si vibaya, tuko katika kujifundisha. Kwa miwani inaitwa nadhara, kama alovaa ami hapo, hiyo ni nadhara, miwani. Kisha midhallatun, ma hadhihi midhalla, man alladhi ya'rif midhalla nini? Midhallatun ni mwevuli, mwamvuli, si mwevuli, ile mradi haya ule wa kujifunikia. Na hii iko yani ya jua, iko ya mvua, lakini yote ingia hapo ule mwevuli. Darajatun, baiskeli. Darajatun, wala ukishajua kumbe daraja. Ama ikiwa ni ile kijipikipiki au Vespa zile inaitwa darajatun naria, darajatun nariyatun. Yani Kiswahili kutafsiri, yani baiskeli za moto, sababu zalia kren, sawa, darajatun naria. Lakini tena nyingine hata Waarabu hiyo wanaweza kuita daraja wakakusudia pikipiki. Imeeleweka? Naam. Kisha tadhkiratun, tadhkiratu safari. Nini nini? Tadhkiratu safari nini? La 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 la. Barakallahu fikum. Pasipoti itakuja, jazakumullahu khairan. Nini tadhkiratu safari? Ni ile tiketi. Tadhkira, kwa sababu ya tadhkira yenyewe neno yenyewe tadhkira, tadhkiratu ni ukumbusho. Kwa tadhkiratu safar maana yake tiketi, ukumbusho ule wa safari. Na tiketi Kiswahili tiketi. Wengine tikiti kutoka Kenya, tikiti ndio ile tiketi. Ndio tadhkiratu safar. Kwa ukienda kwa helefu usimwambie tena siku hizi Unataka nini? Unataka tiketi. Mwambie ah, bwana nataka tadhkiratu safar. Ah, ndio nini? Ah, tiketi. Maana yake yale maneno arejesha rejesha. Umefahamu? Na ndio ziko hivyo, inaitwa hivyo. Kisha at-ta'shiratu, at-ta'shiratu hii nini? Ta'shira au ta'shira, at-ta'shira au ta'shira hii ni visa. Visa inafahamika? Ile iliyoko katika passport. Muna visa muna. Pigwa muhuri ile ni ta'shira, kwa hifadhi ile neno. Kwa kuna ta'shiratu amal, bwana nimepata visa ya kwenda kufanya kazi, ta'shiratu siyahia, visa ya utalii, ta'shiratu tajaza nyingine, ta'shiratu dukhul, visa ya kuingia, ile inaitwa visa. Kisha jawazu safari, jawazu as-safari, hii ndio nini? Passport au alivyosema akhi pale, barakallahu fikum, passport. Sawa? Nini? Passport. Jawazu safar, passport. Kisha al-mataru, al-mataru sio matar. Ukisema al-mataru ni nini? Ni mvua, lakini al-mataru hii ni nini? Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Uwanja wa ndege, airport kwa lugha ya kisasa. Wala usitie shadda nini ta, lakini ivute ili utofautishe na mvua. Useme mataru au al-mataru. Wengine pengine mtu hajui Kiarabu kumwambia unaenda mataru, kuna mvua. Matar ni airport. Umefahamu? Ama mataru ndio mvua. Kisha mahattatu, mahattatu hii nini? Jazakallahu khairan, stendi, barakallahu fikum. Lakini stendi kwa wenzetu stendi ni ile ya kuwekea basketi. Huku wengine wanasema nini? Stage. Wengine wanaona stage ni ile ya kupiga muziki. Wengine wanasema ni station. Lakini ukiangalia katika lugha ya Kiingereza hii ni station. Station, station mwafahamu? Kituo. Huku kwetu ita stand, lakini kituo cha mabasi au gari. Ile inaitwa kama ile iliyoko kule stand ya Konde ile. Si ndivyo? Ile ndio mahattatu, unaweza kusema mahattatu sayarat. Yani kituo cha gari au mahattatu hafilat. Kituo cha mabasi. Kwa sababu hafila ni basi kama nitakavyoelezea. Kwa leo ukishajua kwa mahatta nini? Ni kituo. Sayaratu ni gari. Yafahamika kila mtu ajua. Yeah. Hafilatu nini? Ndio basi tulilolitaja. Kwa hapo mahattatu hafilati ndio wingi wake, mabasi. Hafila ni basi. Mahattatu asema as-sikkati alhadidiyya, alhadidiyati. Hiyo nini? Mahattatu as-sikkati alhadidiyati. Nini? Kituo cha reli. Ukiangalia kufuatilia ni kituo cha reli inaitwa hivi. Kile kituo cha reli ambalo na ile treni inapita, kile kituo chake sasa kinaitwa hivi. Kisha kitaru, hii kitaru ndio nini? Hiyo ndio treni sasa. Barakallahu fikum. Kitaru. Usichanganye maneno. Mataru nini? Uwanja wa ndege airport. Kitaru nini? Treni, gari moshi. Kisha kuna mataru nini? Mvua. Kisha kuna tairatu nini? Ndege. Usichanganye. Siwakun. Siwakun nini? Mswaki. Dawratul miyahi hii nini? Dawratul miyah. Naam, jazakallahu khaira. Toilet. Choo. Sawa? Dawratul miyah, choo. Kina majina mengi choo. Jina jingine al-khala, nyingine hammam, hamamu ile bafuni kuogea pia unaweza kutumia choo, haina shida. Nyingine mirwah, tutakuja kuona huko miruha nini inaitwa mirhabu, si kitu kama hicho. Lakini kuna majina mengi ya choo, kuna jina nyingi, lakini wao wanatofautisha tu Arabu, hii ni choo gani, choo gani, lakini yote ni vyoo. Au al-khala ndo ambayo imezoeleka zaidi choo. Kwa dauratul miyah nayo inaingia. Kadhalika sabunun, ile nini? Sabuni. Barakallahu fikum. Kwa Kiswahili ni sabuni, ni hivyo sabuni. Mir'atun, Ra ina sukuni. Mir'atun, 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 mir'atun. Nini ni kioo? Jazakumullahu khairan. Ile mir'atun kioo. Hapo sasa wewe utaweka tu mir'atu sayyarati, kioo cha gari. Unafahamu? Na vingine utajaza. Mushtun nini mushtun? Au mishtun, wengine wanasema mushtun nini? Ehe, jazakumullahu khairan ya am. Kitana. Mushtun, kitana. Pia inaingia nini? Kuna kitana nini kile kingine? Shanuo au chanuo pia linaingia hapa. Unaweza kutumia hii. Kwa hiyo jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Hii ndio asmaul ashya. Kwa hiyo majina haya la budda an tuhfaz, ni lazima yahifadhiwe. Sawa, likulli talib, kila mwanafunzi atakaye kuzungumza Kiarabu lazima hifadhi. Tunamalizia darasa yetu, baadhi asmai a'dha'i al-insan, baadhi ya majina ya viungo vya mwanadamu, baadhi ya majina ya viungo vya mwanadamu, baadhi asmai a'dha'i al-insan. Muhimu hiyo vitu, yale majina ya mwanzo tuliyosoma kule ya hifadhi, na haya ya leo ya hifadhi ya juu asmaul ashya, na haya ya hifadhi. Kwa sababu gani? Haya ndio tulikuwa tunatumia katika hizo sentence huko. Kwa anasema ra'sun nini? Kichwa. Hadha ra'sun, hichi ni kichwa. Kwa sababu hadha ni ismu ishara, tulisema ni jina la kuashiria, lakini nini? Lilqaribi lilmudhakkar, kitu cha karibu lakini chenye sifa nini? Kiume. Unasema hadha ra'sun, hichi ni kichwa. Kisha sha'run nini? Nywele. Hadha sha'run, hizi ni nywele. Wajhun nini? Uso. Hadha wajhun, uso. Anfu nini? Huwa. Hadha anfun, huwa. Au ndio, naam, hadha anfu. Famun nini? Famu ni huu wote, kinywa ni cha mdomo chote kinaingia famu. Hadha famun. Kisha shafatun, mdomo, kinywa cha mdomo, kisha mdomo. Jazakallahu khair. Hii itakuwa ni shafatu. Sinkuja katika Qur'ani washafatain najidain, sio? Shafatu ni hii lips mnaita Kiingereza, sio? Ndio, lakini nimepatia lips. Yaani hii midomo si mimi sijui hata nisemeje Kiswahili. Midomo si miwili, huwa juu na chini. Sasa hizi hii juu na chini ndo midomo. Ukisema famu ukaingia kinywa chote. Yanga famu inaingia kinywa kizima, hata ukifungua inaitwa famu. Lakini kama hujafungua hii midomo hii wa juu na chini, kila mmoja huo wa juu huitwa shafatu na huu shafatu. Kwa hiyo ikiwa miwili itahivi shafatani. Sawa, kutegemea na ile masuala ya irabu ipo. Inaweza kuwa shafatani au shafataini, kutegemea. Utakuja kuona huko, lakini vitu wote inshallah. Kwa hadhihi shafatun, lisanun, hii nini? Ulimi, kila mtu anafahamu. Hadha lisan, lisanul arab. Tumia lisan pia tumika ni lugha. Sadrun nini? Barakallahu fikum. Sadr ni kifua. Na kimeitwa sadr kwa sababu kukaa mbele. Sadr ni kukaa mbele. Na ile kupenda umbele umbele pia ndio inaitwa at-tasaddur, kupenda umbele umbele. Adhana, wataka kimu, wataka fungua msikiti, wataka jenga msikiti, wataka tia rangi, balbu wataka utie, yani kila kitu yani mutasaddir, yani mtu apenda mbele mbele. Kadhalika ndo hata wale salafu salih wanaitwa ni sadrul awwal. As-sadrul awwal, yani kizazi cha mwanzo, yani mwanzo kabisa ndio sadr. Ndio ikaitwa hivi kifua sababu kiko mbele. Si hivyo? Hadha sadr, hichi ni kifua. Qalbun nini? Moyo. Ukitia kafu nyepesi, kalbu atakuwa nani? Mbwa. Kwa kuwa makini katika Kiarabu. Qalbun ni moyo. Hadha qalbun. Umeeleweka? Hiyo qalbu maana yake pia ni kubadilika. Lakini hapa tunakusudia moyo kwa sababu ni viungo vya mwanadamu. Batnun nini? Tumbo. Batn. Hadha batn, tumbo. Hili tumbo. Dhahrun nini? Nje. Dhahr. Ndio dhahr ni nje, lakini hatukusudi nje hapa. Dhahr pia ni uwazi, lakini hakusudia nini? Mgongo. Na huu umeitwa dhahr kwa sababu uko wazi, uko huku. Kama sadr iko mbele na dhahr iko nyuma, maana yake iko wazi. Dhahr. Sawa, dhahrul ghaib maana yake kitu ambacho hakiko. Lakini dhahr tunakusudia hapa ni mgongo. Hadha dhahr. Ainun nini hili? Jicho. Ainun. Jicho. Hadha ainun au hadhi ainun. Amesema hii ni ain kwa sababu katika Kiarabu vitu vikiwa viwili mara nyingi watumia alama ya kike, ismu ishara za kike. Umeelewa? Vikiwa viwili, miguu si miwili, masikio, macho, yani vikiwa viwili viwili huwa. Ndio akasema hadhi ain.
Udhunun, sikio, sio? Ndio hapa akasema hadhihi udhun. Usbu'un nini? Wiki. Wasali usbu' nini? Hapa taja viungo, hataji wiki. Usbu' itakuwa nini? Usbu' kidole kimoja, barakallahu fikum. Vikiwa vingi inaitwa asabi. Na ile wiki inaitwa hivi usbu'un kwa sini, lakini bu ba inavutwa na wao, usbu'un pia nayo jamu yake na hiyo hiyo, lakini sawa asabi, lakini utofautisha. Hadha usbu'un. Kisha sema rijlun. Nini rijl? Mguu. Rajulun nani? Mtu mwanaume. Lakini ra ukitia kasra, kwa makini. Kaifa halaka ya rijl? Vipi hali yako wewe mguu? Lakini jamaa anajua Kiarabu vizuri, anapiga ngumi moja. Kwa makini, rajul na rijl. Rijl ni mguu. Hadhihi rijl, huu ni mguu. Raqabatu nini? Shingo. Barakallahu fikum. Raqabatu shingo. Hadhihi raqabatu shingo, hii ndio raqaba. Qadamu. Qadamu nini? Unyayo. Jazakumullahu khaira. Unyayo huu wa chini. Qadamu. Hadhihi qadamu, huu ni unyayo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaykum. Tutafikia hapo na itatosha kwa leo insha Allah. Hatutoongeza chochote, tutafikia hapo.